Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papi Lumona. Ninawapenda sana na Mungu atubariki. Na kukaribisha tena katika somo lingine kwa siku nyingine kabisa ambayo Mungu aliona ni vema tukutane tena katika chano yetu hii ya darasa la neno la Mungu. Basi kabla ya mambo yote, ukisoma Timotheo wa kwanza kabisa sura ya 2 na mstari ule wa kwanza, Paulo anasema kabla ya mambo yote anahitaji sala, dua na maombi juu ya watu wote. Basi kwa sababu hiyo, hacha tuanze na maombi. Tuombe pamoja. Bwana Mungu na Baba yetu Yesu Kristo, asante Mungu wetu kwa siku nyingine ya leo. Asante Bwana kwa kipindi hichi. Asante Yesu kwa mafundisho ambayo unaendelea kuyatoa na kubariki watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Tunasema asante Bwana, tunakushukuru kwa nguvu zako. Tunakushukuru kwa uweza wako na neema yako kubwa. Bwana Mungu, bariki kila mmoja wetu, linda kila mmoja wetu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba haya tukiamini. Amen. Basi ndugu mpendwa mfuatiliaji, mpendwa msikilizaji wa darasa la neno la Mungu, kabla kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutufuatilia na kuomba, unaweza kusubscribe hapo ili uendelee kupata mafundisho kila wakati tunapoyatoa. Unaweza acha pia comment hapo na ukatuambia somo gani unapenda tujifunze kwa zaidi. Unaweza kushare ama ukalike kulingana jinsi somo litakavyo kubariki. Kwa siku ya leo nataka tujifunze jambo hili. Nataka tujifunze jambo hili kuhusu maombi. Kuhusu maombi. Unajua kuna siri kubwa katika maombi. Na nataka nikupee siri nzuri ama njia nzuri kabisa ya kuomba na ukapata mpenyo. Unajua kama kuna jambo ambalo linasumbua watu wengi katika masuala ya kuomba ni pale unapoomba na usijibiwe. Of course tunajua maombi yanatumia nguvu, yanatumia muda. Sasa unapotumia muda na nguvu kwa kitu ambacho haupati mpenyo, nikimaanisha upati majibu, inakuwa kama inasumbua sana, inaumiza mwili na inavunja kabisa tamaa ya kuendelea kuomba. Sasa leo nimeona ni vema kabisa tujaribu kuchangia ama kufundishana kidogo ni namna gani tunaweza tukaomba na tukajibiwa, na ni namna gani tunaweza tukaomba na tusijibiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na andiko hili. Nitakusomea Hosea. Nataka nikusomee Hosea. Hosea sura ya 4, kuna jambo amezungumza hapo. Linasema hivi, Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Ni andiko pendwa sana, ni andiko ambalo wengi tunalijua, lakini lina siri kubwa hata pia katika maombi. Linasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Tuishie hapo. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kwa hiyo katika swala la maombi pia kuna maarifa. Maarifa ni knowledge. Maarifa ni understanding. Maarifa ni kuwa na uelewa wa kitu fulani, ni kuwa na skills ama ujuzi wa jambo fulani. Hayo ndio tunasema ni maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapokuwa na maarifa juu ya jambo fulani, unakuwa na uhakika na kitu unachokifanya. Lakini usipokuwa na maarifa, inawezekana kabisa ukafanya jambo lakini kinyume na utaratibu, mwisho wa siku ukakosa majibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mfano, sio kila anayevaa zile gwanda za kijeshi ama army uniform anaweza kwenda vitani. Hapana. Katika mafundisho ya kijeshi pia mtu anachukua muda.
Wanakuanzia kwanza kwa kupiga ile midoli ama zile popi. Unapiga zile, unapiga miti, unaenda unapanda panda, labda unapiga manyama. Mwisho wa siku wanakupeleka sasa kwa front line kupigana na watu ama kupigana na adui. Sababu gani wanafanya hivyo? Wakikupea silaha na hujui kuitumia, matokeo yake inakuwa madhara kwako. Silaha ile ile inaweza kupiga adui kaua, lakini silaha ile ile usipojua kuitumia ikakuzuru wewe, ukajikuta umejipiga peke yako ama umepiga ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kila jambo, ndugu yangu, ndugu mpendwa, msikilizaji na mtazamaji wa darasa la neno la Mungu, katika kila jambo tunalolifanya ni lazima tuwe na maarifa. Maarifa yanahitajika katika kila jambo. Ukitaka let's say tuseme ku drive gari, unahitaji maarifa, unahitaji skills, unahitaji uelewa ili uweze ku drive gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mpaka hapo umeanza kunielewa. Naamini unanielewa. Nitakupeleka pia katika kitabu cha Warumi. Katika kitabu cha Warumi, Paulo anasema jambo ngumu sana hapa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10, ukianza mstari wa kwanza na wa pili, utagundua tena Paulo anaongea kitu kama cha maarifa. Anawaambia Warumi hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaona hilo? Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyasoma, kuna andiko nyingi, lakini nitakupea baadhi ya maandiko tu machache ili uweze kunielewa. Maana tunaweza tukaongea sana na usinielewe, lakini tukaongea machache ukanielewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maombi pia, katika maombi kuna siri ya maombi. Kumbuka maombi ni jambo la kiroho. Of course, ni mdomo unaongea, ni mwili unafanya action, ni mwili unafanya tendo, lakini matokeo yake ni ya kiroho. Sasa ikiwa kama ni jambo la kiroho, ni lazima tuwe na maarifa katika mambo ya kiroho pia. Sababu tunaomba katika mwili, lakini matokeo ni katika roho. Tunaongea, tunafanya movement ya mikono, tunapiga magoti, tunafanya mambo mengi, lakini tunachotaka kupata ni matokeo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yohana katika waraka ule wa tatu wa Yohana, katika waraka ule wa tatu wa Yohana, unaweza kusoma hapa haraka haraka, ama utasoma kwa muda wako, Yohana anamwambia Gayo, anamwambia Gayo mpendwa, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Unaona? Kwa hiyo jambo hilo ni la kiroho kwanza, kisha matokeo yake yanaonekana katika mwili. Jambo linafanyika kiroho, lakini matokeo yake yanakuwa katika mwili. Nini maana yake? Ukifungwa katika ulimwengu wa roho, umekwisha. Ulimwengu wa roho ukifungwa, hata matokeo katika mwili yatakuwa finyu sana, ama yasiwe kabisa. Lakini ukifanikiwa kiroho, ukifanikiwa katika roho, hata mwili wataona matokeo. Wewe mwenyewe utaona. Unapoomba unajibiwa, unaomba unajibiwa, unafanya hili linajibiwa, sababu katika ulimwengu wa roho umetawala wewe. Katika ulimwengu wa roho umejitengenezea mazingira kabisa, kuna ushirika wa moja kwa moja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuongee machache kabisa, ni namna gani tunaweza kuomba katika maarifa. Tunaomba na maarifa ya kimungu ili kupata matokeo tunayoyahitaji katika maombi yetu. Tumeambiwa hapa sababu ya kukosa maarifa tunaangamia. Kwa hiyo watu hawaangamii sababu shetani yupo? Hapana. Watu hawaangamii sababu mapepo ni mingi sana. Hapana. Ama watu hawaangamii sababu wabaya ni wengi. Hapana. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi na wewe tunaangamia sababu hatuna maarifa ya jambo tunalolihitaji. Kifupi chake ni nini? The more tunakuwa na maarifa, kadiri tunakuwa na maarifa ya jambo tunalolihitaji, inakuwa na urahisi kupata lile jambo ama kupata mafanikio ama matokeo mazuri kuhusu lile jambo, maana tuna maarifa kuhusu lile jambo. Haya, hebu tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo. Ni sababu gani tuwe na maarifa katika maombi? Nitakwambia sababu gani kulingana na maandiko. Ni sababu gani tuwe na maarifa ya kimungu, tuwe na maarifa kuhusu maombi. Hebu sikiliza andiko hii. Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 3. Baadaye tutasoma Waefeso sura ya 6. Lakini naanza kwanza na Wakorinto sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 5 inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili. Ndugu mpenzi mtazamaji, naomba ufuatane na mimi katika andiko hili. Roho Mtakatifu anasema hivi kupitia Paulo mtumishi wake: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anaanza hiyo ni red light ya kwanza. Red light ya kwanza hiyo. Traffic imesha turn red tayari. Anakuambia ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya kimwili. Anaendelea kushuka kidogo. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Ijapokuwa mwili unafanya action ya kuomba, lakini silaha zinaenda kupigana katika ulimwengu wa roho. Maarifa tunayoyapata sisi yanaenda katika ulimwengu wa roho. Tuendelee kidogo. Bali zina uwezo katika Mungu na kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaona? Kwa hiyo sababu ya kwanza ya sisi kutumia maarifa tunapoomba, ya sisi kujua kabisa maarifa ya kuhusu maombi, ni sababu tunapoenda kuomba hatufanyi vita kwa kadiri ya mwili, japokuwa tunenenda katika mwili. Lakini Paulo analiweka hili jambo vizuri sana katika Waefeso. Ame-explain vizuri, amefafanua vizuri katika Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12. Fuatana na mimi katika kitabu cha Waefeso. Teremka katika kitabu cha Waefeso. Haya. Nimefika. Sijui kama umefika. Mimi nimefika. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Anasema hivi. Kwanza hebu nianze mstari wa 11. Maana hapa pia kuna utamu wake hapa. Mziki unaanza kwenye mstari wa 11. Anasema hivi: vaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anakupia ingine red light hiyo. Tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kupingana na ila zote za shetani. Kumbuka shetani ni roho. Mungu pia ni roho. Kwa hiyo hawezi kwenda kimwili kupigana vita vya kiroho. Hawezi kuenda na maarifa ya kimwili kupigana vita vya kiroho. Anaendelea kusema, bali ni juu ya falme na mamlaka. Sikia pointi hiyo. Ni juu ya falme na mamlaka. Anaendelea kusema, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Unaweza ukasonga huko mbele pia. Hebu tuishie kwanza hapa tu. Kwa hiyo inahitaji maarifa ya kimungu, inahitaji maarifa ya kimungu. Naposema maarifa ya kimungu namaanisha maarifa ya kiroho. Unaweza kuomba masaa 5 na usijibiwe hata kidogo. Sijui kama unajua hilo. Unaweza pia hata ukatoa sadaka na isijibiwe. Unaweza ukafunga na usijibiwe, sababu unachokifungia hauna maarifa kuhusu jambo hilo. Unapoomba hauna maarifa juu ya maombi. Unapotoa hauna maarifa juu ya utoaji. Kwa unajikuta unafunga sana, unatoa sana, unaomba sana, lakini bado shetani anakukunguta. Ehe, unakubaliana na mimi kuhusu hilo? Umeomba sana lakini shetani anakukunguta. Unaomba sana lakini wachawi wanakuroga. Unaomba sana lakini magonjwa hayatoki. Sio eti sababu Mungu hapendi kukuponya, lakini Mungu anaponya watu kulingana na kanuni. Kumbuka Mungu ni mfalme. Shetani pia ni mfalme katika ufalme wake wa giza. Ndio maana Biblia inamuita Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo ikiwa kama unaenda kubomoa ngome ya Mungu wa dunia hii, hauwezi enda kwa maarifa yako ya kimwili, hauwezi enda kwa mazoea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo katika mambo ya ufalme kuna sheria, ni kama nchi na nchi. Kwa mfano mimi naishi Australia, right? Naishi Australia. Hapa Australia tunaruhusiwa kwenda kila state pasipo visa, pasipo chochote. Wewe ni kwenda tu na hutaulizwa na mtu yeyote. Kama ni ndege unabuki ndege unaenda. Kama ni gari unaweza kudrive unaenda. Kama ni kwa mguu, vyovyote unavyotaka wewe. Lakini ukitaka kutoka Australia, let's say unataka kwenda Afrika, unahitaji visa, unahitaji passport. Unaona? Vitu vyote hivyo unavihitaji. Sababu gani? Unaenda katika falme ya mtu mwingine. Unaenda katika nchi ambayo ina sheria zake tofauti na Australia. Kwa hiyo sisi ikiwa kama tunataka kubomoa ngome za shetani, tunataka kutawala ulimwengu wa roho, ni lazima tuwe na maarifa ya ulimwengu wa roho. Hawezi kupigana tu kimazoea. Ni lazima tuwe na uelewa, tuwe na skills, tuwe na elimu, tuwe na maarifa ya ulimwengu wa roho ili tuweze kupata vitu tunavyovihitaji katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda masomo haya maana yanatufungua akili. Mimi mwenyewe ninapofundisha haya, waka tena yananijenga, yani yananiboost, yananifanya kuwa tena mpya kabisa. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Nimesema hivi, unaweza kuomba na Mungu asikujibu. Sababu gani? Soma Isaya. Nataka tusome Isaya. Hapo uliposoma Isaya, Isaya sura ya kwanza mstari wa 15. Fata hili. Biblia inasema hivi: nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Yaani hata unafungua mikono yako, aidha kwa kutoa, aidha kwa kuomba, Mungu anasema nitaficha macho yangu nisiwaone. Unaona hilo? Mungu anaficha macho hata kama tunaomba masaa 20. Ikiwa kama hatufati kanuni za ulimwengu wa roho, hatuwezi tukatoboa. Ikiwa kama hatuna maarifa kamili ya ulimwengu wa roho, hatuwezi tukatoboa ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaomba lakini bado tunagonjwa. Tunaomba, tunarogwa. Unakuta Mkristo anarogwa mpaka anaenda kwa waganga wa kienyeji. Na ukumbuke mchawi, mganga wa kienyeji, mshirikina, Kamchape, msoma nyota, wote ni timu moja na kocha wao ni shetani. Kwa unapotoka sema nimerogwa, unaenda kwa mganga, yaani ni kama umerogwa na goalkeeper, unaenda kwa namba 10. Timu hii moja, tofauti ni namba tu. Anaendelea kusema, naam, muombapo maombi mengi sitasikia. La, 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 la. Muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, mpaka pale unaweza ukaomba na Mungu asisikie. Sababu gani? Hauna maarifa katika ulimwengu wa roho kuhusu maombi. Maombi yanayojibiwa ni haya sasa. Hebu sikiliza hii. Nasoma mstari wa 16, bado tuko katika Isaya sura ya kwanza, lakini nasoma mstari wa 16. Anasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. 17, jifunzeni kutenda mema, takeni kateni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteheni mjane. 18, haya haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Tuishie hapo 18. Unaona, Mungu anaona hawa watu wanaomba lakini hawajibiwi. Hawa watu wanaomba, wanafunga. Ukisoma pia Isaya 58, sitasoma sababu ya muda, lakini ukisoma Isaya 58, Mungu anamwambia Isaya, paza sauti yako usinyamaze, ambia Israeli dhambi zao, ambia Yuda makosa yao. Hawa watu wananitafuta, wanafunga na kuomba, lakini hawajui wanachokifanya. Ukisoma 58 utanielewa vizuri, kitabu cha Isaya. Kwa hiyo pointi ya kwanza kabisa, maombi yanayojibiwa ni pale ambapo tunajiosha, tunajitakasa sisi wenyewe. Nitakuonesha haya katika kitabu cha Yohana. Tutafika huko, lakini bado tungali katika kitabu cha Isaya. Bado tunapiga kwanza agano la kale, baadaye tutaingia katika agano jipya. Kwa hiyo kuanzia hata agano la kale, kuna watu walikuwa wanamtafuta Mungu, kuna watu walikuwa wanaomba Mungu lakini hawaoni mpenyo. Kuna watu walikuwa wanafunga kabisa, wanajitolea, wanasema leo ni mafungo ya siku tatu, tunaingia mafungo ya siku tatu, oh, tunaomba kuvunja ngome za giza. Hazivunjwi hivyo. Oh, tunaomba kabisa, tutavunja ngome za shetani, tutavunja madhabahu ya nguvu za giza. Ndiyo, lakini wanaozivunja ni nani? Biblia inasema kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa. Sawa, lakini linapigwa kwa sababu nani analitumia hilo jina? Unajua, ukitumia jina la Mungu, ukitumia jina la Yesu Kristo, pasipo Yesu kuwa ndani yako ni madhara kwako. Yaani unapotumia jina la Yesu kuomba, unapotumia jina la Yesu kutoa pepo, kipindi wewe hauna ushirika na Yesu, ni mzigo wa ajabu sana. Yaani kifupi, kuomba maombi mengi pasipo Yesu ni kuchokesha kichwa, ni mzigo kwa kichwa. Sababu kichwa kinaongea kinaongea kinaongea, lakini matokeo yake ni zero. Sababu gani? Anasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki. Ukisoma hapa chini kuna mambo mengi yanaeleza. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji kabla ya mambo yote, kabla ya kwenda kuomba jambo fulani, hakikisha una ushirika na yeye kwanza. Ninachokuambia rafiki yangu, mpenzi mtazamaji, ninachokuambia kabisa, Pasipo Yesu hata ukiomba unachosha kichwa. Pasipo Yesu hata ukitoa sadaka utakuwa maskini bure na jehanamu bado utaenda. Pasipo Yesu, namaanisha pasipokuwa na ushirika na yeye. Maana kuna tofauti wa kukiri Yesu na kuishi Yesu. Ndio maana anawaambia nafikiri katika Mathayo 15 anawaambia, mbona mnaniita Bwana Bwana na myafanyi nayo waamuru? Kwa kukuwa na Yesu ni kutenda mapenzi ya Yesu, ni kufanya kile Yesu anachokihitaji. Ndio maana pia anasema tena katika Mathayo, nafikiri Mathayo 7:21 anasema, si wote wanitao Bwana Bwana watakaoingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukamwita Bwana Bwana na bado usipate jambo lolote. Nitakuonesha kupitia maandiko matakatifu. Unajua, katika kitabu cha Luka, hebu tuingie katika Agano sasa Jipya, nikueleweshe vizuri. Katika Agano Jipya nataka tusome kitabu cha Luka. Luka, Yesu anatuambia mambo magumu sana. Sijui wewe unaelewaje, lakini hebu pata maarifa haya mengine, labda anaweza akakusaidia. Luka sura ya 14. Luka sura ya 14, nitaanza mstari wa 28. Biblia inasema hivi, Luka 14 mstari wa 28 inasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie kwanza hapo. Yesu anasema hivi, ni nani ambaye kabla ya kujenga mnara akai chini kwanza akapiga mahesabu kama na vya kumalizia? Unaweza ukapiga msingi ukaishia pale, watu wote wakaanza kukucheka. Kanuni hii inafanya pia katika maombi. Unapotaka kwenda katika maombi ya vita, wengi wanapenda sana maombi ya vita. Wanapenda sana ile maombi wanaita warfare. Wanapenda sana. Najifarakanisha na magano, napiga ngome za giza, navunja kila madhabahu ya ukoo. Sawa, kutamka hayo maneno sio shida, ni vizuri sana. Lakini umepiga kwanza hesabu? Je, una Yesu? Una nguvu za Mungu za kusaidia kubomoa zile ngome? Maana Wakorinto wa pili sura ya 10, kumbuka jinsi inavyosema. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 inasema, ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili. Kwa ijapokuwa tunasema tunavunja, lakini